Samagono Msengwi sana.
Nashisengusa.
Asante asante. Basi nitoe heshima kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wa chama, naona yeye ameambatana katibu wa CCM wilaya, mkurugenzi, lakini heshima nyingi zaidi kwa ndugu yetu Imani Kuambiana pamoja na nyinyi wote. Kwanza mniwie radhi, nimechelewa kufika. Mwenyekiti wangu kunitangulia sio heshima sana, lakini kwa sababu nimetoka mbali, nilikuwa Dodoma, niwie radhi. Mwenyekiti, niombe radhi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Takiwa nyinyi mnikute. Takiwa mnikute. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimefika, na ndugu yangu Imani tulizungumza nikiwa Dodoma. Sasa nikasema sasa si nitakuja huko kama mwana Ludewa, lakini kama mbunge mstaafu, si ndio? Sio mstaafu, hao aliyemaliza muda wake, si ndio?
Na mtarajiwa vile vile.
Shughuli ya Kuambiana siku zote imekuwa ni shughuli yangu. Msiponiona siku Kuambiana na shughuli, mjue siku labda naumwa sana au nina dharura kubwa sana. Lakini nikiwa popote pale, simu yake moja tu inaninyanyua. Kama hivi leo sijalala. Nimefika Ludewa alfajiri saa 11. Ila dereva nikaogopa kuunganisha naye, alikuwa na usingizi sana, asije akapoteza mwana Ludewa mwenzenu. Kwa hiyo niombe radhi. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumshukuru sana ndugu yangu Imani Kuambiana. Kwa kweli amekuwa na upendo zaidi. Hilo neno alilolisema kwamba sio kwamba yeye ana fedha nyingi. Ludewa tuna watu wengi wanamzidi Kuambiana kwa fedha, kwa uchumi, lakini hawajapata nafasi, pengine bado Roho Mtakatifu iko siku atawatembelea wawe na upendo nyumbani. Kile wanachokipata huko wakumbuke kukileta na nyumbani. Kwa ndugu yangu mimi nakushukuru sana. Sadaka unayoitoa hii ndio ukikuta siku unasafiri na gari umekosokoswa na ajali, hujua watu wanakuombea sana. Wanakuombea sana. Unatengeneza baraka, unachota baraka nyingi sana, kwa sababu unaigusa jamii moja kwa moja. Kwa mfano leo watu wangapi unadhani wanamtaja Kuambiana? Ni watu wangapi? Wengi sana. Sasa kumsema hiyo sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo anapata baraka nyingi sana. Lakini vile vile nishukuru viongozi wangu wote ngazi ya wilaya. Hawajawahi kumwacha ndugu yangu Kuambiana. Wakati wote wamekuwa naye. Wakati wote wamekuwa naye, chama hakijawahi kumwacha. Mwenyekiti, mimi nawashukuru sana. Naomba muendelee kumsupport. Muendelee kumsupport. Katika hili na sisi tunapata baraka. Kwa kakaangu Imani nakushukuru sana. Na mimi nitaendelea kuwa pamoja na wewe wakati wowote. Hata usiku ukiniita mimi nitakuja. Basi.